Vita ilikuwa na tulishaenda mushamba, watoto wakikimbia na wengine wakifika huku njo walipoteaka.
Mama wa watoto sita aliyefurushwa kutokana na mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sasa anaishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Kanyarushinya. Mama huyu japo naye yuko katika kambi hii ambayo imejaa nyumba za mahema na msongamano wa watu, amejawa na furaha kuunganishwa tena na watoto wake wawili ambao walitenganishwa naye wakati wa mapigano ya hivi karibuni huko Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC.
Nilikuwa na niko nasikia na nina huzunika sana juu niliwakosaka. Wakishapotea waashede walibabebaka. Saa yenye tujue gisi walikuyaka iko hapa, walienda waafishe kule chini. Nikienda ona hayo, nikiona majina zao njo nikajua kama ni wangu.
Watoto hao wawili walitenganishwa na wazazi wao wakati kijiji chao kiliposhambuliwa kwa silaha mwezi Oktoba mwaka huu na kuwalazimu kutembea takriban kilomita 60 au maili 37 kwa muda wa saa 14 kutoka nyumbani kwao Rugari hadi Goma bila usimamizi. Marie mwenye umri wa miaka 12 na mdogo wake Justin mwenye umri wa miaka 3 waliachwa kujilinda wenyewe baada ya shambulio hilo kwa sababu wazazi wao walikuwa mbali na kijiji wakifanya kazi mashambani. Hatimaye kupitia usaidizi wa CAJED, shirika lisilo la kiserikali linalofadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, watoto hao wameunganishwa na familia yao baada ya zaidi ya wiki mbili za kutengana.
Saa yenye niliwapataka nilifurahi sana, nilikuwa nawaza gisi walishakufa, nilikuwa nawaza kama sitawapataka. Saa yenye niliwaonaka walikuya nabo wako na furahi, walikuwa nasema gisi wanakulaka mzuri, wanakulaka wananawa. Basi mie ninapenda mtoto wangu ajifunze akwe munganga, atakuwa anatunza watu. Vita iishe, kama inaisha njo atajifunzaka akwe munganga.